Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Feza Kessy bado. Feza Kessy bwana, naona hapa leo ameamua kutu surprise. Kajivideo fulani hivi kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram. Na sasa hivi tunafahamu gumzo ambalo lipo ni kwamba Feza Kessy yuko na Rayvanny, na hii hapo hivi ni baada ya kutoka kwa HARMONIZE. So Konde Gang kule wanalalamika sana, wanamwambia Rayvanny mshamba, lakini vile vile Feza Kessy ni mshamba, unachanganya wanaume. Rayvanny naye wanamwambia kwamba wewe kila ambapo anapita HARMONIZE lazima na wewe uweke mguu wako hapo na nini, unajua zile. Kwa hiyo wanamchana chana pale Rayvanny kwa maneno ya hapa na pale. Hiyo yote ni katika tu kuhakikisha kwamba HARMONIZE wanampa ule ukubwa wake, au sio? Bwana Rayvanny atafata kila ambacho HARMONIZE anakuwa anakifanya na sio HARMONIZE kufuata kila ambacho Rayvanny anakifanya. Noma sana. Sasa hayo yote kipindi anaendelea, Feza Kessy kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti kijivideo kifupi sana. Yeye analalamika kwamba ameachwa. Sasa haifahamiki kaachwa na nani, kaachwa na mpenzi wake maybe kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu HARMONIZE alisema hajatoka na Feza Kessy, hajatoka na Feza Kessy, lakini pia Rayvanny huenda pia hajatoka na Feza Kessy, ni majitambo tu ya hapa na pale na nini, kuhakikisha kwamba labda mji unachachamaa, kuhakikisha kwamba watu wanawaongelea na nini, unajua zile. So huenda Feza Kessy ametutaarifu kwamba ameachwa, so huenda ameachwa na mpenzi wake, kwamba bwana, mbona ueleweki? Kwa HARMONIZE ulisema ni project sasa hivi uko na Rayvanny, naona mnashikana shikana makalio na nini, inakuwa tena sio poa, unajua. So tuangalie jamani hapo kajivideo ambacho kaweza kukiposti.
Nimeachwa staki tena maswali. Nimeachwa staki tena maswali. Nimeachwa staki tena maswali.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, naona hapa anasikiliza ngoma hiyo ya Rayvanny na anasema ameachwa, hataki tena maswali. So huenda alikuwa anavaibika tu na ngoma au huenda kweli ameachwa na mpenzi wake, we don't know. Lakini ni kitu ambacho kaweza kukiposti Feza Kessy, na hii hapa hivi ni baada tu ya Rayvanny kuwa ameposti picha ambazo zinaonesha akiwa na huyo Feza Kessy. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Rayvanny kuwa ameposti picha akiwa na Feza Kessy, kila mmoja akimwambia Rayvanny kwamba bwana Rayvanny, Mnyakyusa wewe, naona role model wako ni HARMONIZE, kwa sababu kila anachokifanya HARMONIZE lazima na wewe ndicho unachokifanya, so role model wako ni HARMONIZE, vitu kama hivyo, au sio? Kama huyu hapa anasema kwamba dada Chui, Shemela wa taifa, kwa sababu kwamba ni dada umejua kupoza, umejua kupoteza kete, pole sana isee. Kwa sababu kwamba unampa kiki tu huyo mshamba mwenzio kupitia Konde Boy na hamwezi. Yakaja akasema kwamba shemeji yetu Next Level Music, usikubali tena mbegu za kienyeji zikuingie. Yakaja akasema huyo diva maskini aje atoe ushauri tena huku. Hapa mwingine pia akaja akasema my beautiful Feza. Yakaja akasema eti Konde hajakukula kweli. Yakaja akasema kama amemkula unataka nini sasa? Na wewe akukule? Kwa sababu kwamba kwani umeshindwa kumuomba Gigy Money sehemu anaposhona nguo hiyo nguo ya 40,000 ama? Kwa sababu kwamba why did you cheat on HARMONIZE? Watu wanauliza kwa nini umemcheat HARMONIZE? Mwingine pia akaja akasema kwamba naona na wewe unataka kuingia kwa trendi za kijinga, si ndivyo? Yakaja akasema watu wawili watu walimvaa HARMONIZE eti hawaendani, mdada ni mbibi, vipi kuhusu dogo Rayvanny? Kwamba bwana watu walimvaa sana HARMONIZE kipindi kile, kwamba bwana waendani na nini, huyo mdada ni mbibi, lakini sasa hivi watu wanauliza vipi kuhusu sasa Rayvanny? Yakaja akasema Feza Konde, kwa sababu kwamba Chui karibu kwetu, Next Level Music, we love you Feza. Yakaja akasema dada unapendeza kiukweli, the fit is fire.
And the way you work in it is fire too. Inasema kwamba vile unavyofurahi baada ya kula milioni kadhaa za Rayvanny, yes, kajipendekeza mwenyewe shwa mlambe mama. Watu wanasema kwamba bwana Rayvanny lazima atakuwa amepigwa kitu kizito kichwani. Lazima atakuwa amepigwa na kitu kizito kichwani, huenda kuna pesa pesa fulani ambazo huyo mdada kamlia. Kila Rayvanny pia sio fala kiasi hicho, au sio? Kwamba mimi nimimine tu fedha kishamba shamba, sio kweli bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba au basi wacha tu ninyamaze. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje? Anasema pita nao wote, so wamejipendekeza wenyewe. Kwa sababu kwamba puuza yote wanayokwambia, focus forward. Watu hao ni wanamshauri pia kwamba bwana, puuza yote wanaokwambia watu, kwa sababu watu hawana jema. Kila mmoja ana lake, kila mmoja ana lake jambo. Kwa hiyo hapa anamwambia puuza yote wanaokwambia, you just focus forward. Hakuna aliye mkamilifu chini ya jua. Kwa hiyo kila anaye atakushauri, kuna mwingine pia ana yake mapungufu. Noma sana, lakini watu wanamwambia tuelewe lipi, tukuelewe vipi? Upo kwa HARMONIZE au upo kwa Rayvanny? Do, tali sana mtu wangu. Ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.